Zumaridi. Apewe sifa Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Tena atukuzwe, atukuzwe tena milele yote. Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mawazo yako yote ya nyumbani weka pembeni, fahamu zako za nyumbani weka pembeni, fikira zako zisizopendeza Mungu weka pembeni, ili tuende sambamba, ili uwe hapa. Atukuzwe mfalme. Roho yako iwe mahali hapa, isitembee tembee, bali roho yako itulie, ili kila ambacho Mungu amekusudia basi ukipate. Au unasema uongo? Mmeshabadilika mpo mlipokuwa mnazilia zile sanamu. Mungu hata maandiko yameandika kwa habari ya sanamu. Usiabudu sanamu, abudu kitu kilicho hai. Unachokiona kinanena kwa wakati huo, na huyo anayenena pia, kuna anayenena lakini sanamu pia. Umeona mambo haya? Kuna anayenena kama mimi leo, lakini pia ni sanamu, lakini pia ananena. Kuna sanamu ya mti kama haya mabao yapo na yeye pia yametulia namna hii, yanasubiria sadaka zako ziende zikanywe pombe. Sema amina, mwana mfalme. Kuna sanamu, kuna vinyago. Sanamu au kinyago ni kitu kisichonena. Wewe kupeleka shida yako ya ndoa kwenye sanamu au kinyago. Wewe kupeleka shida yako ya biashara kwenye kinyago au sanamu. Wewe kupeleka shida yako ya biashara kwenye sanamu au kinyago. Kitabaki kila kuangalia hivi, wala utaona kinapumua. Na shida yako itabaki pale pale. Shida yako, tatizo lako, magonjwa yako yanayokusibu, tatizo lolote linalokusibu katika maisha yako, unampelekea mtu ambaye unamuona na una uhakika kwamba ndani ana kitu cha kimungu. Sio unamuona afu hewa, unamuona na pia una uhakika ndani ya fulani kuna Mungu ndani. Kwa ninapoenda siendi kwa fulani, na kwenda kwa Mungu ndani ya fulani anisaidie shida yangu, matatizo na magonjwa. Sema amina, mwanangu, mwanangu Bwana. Hata unapokuja leo kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, hauji kwangu, unakuja kwa aliyekuweka wewe, ila kwa sababu humuoni, unaenda kwa yeye ambaye amebeba. Unasema shida yako na unasema kwa Mungu ndani ya, kisha anakusaidia. Sema amina, mwana Mfalme Zumaridi. Hapa kitachimbika tu, kama kwa gombo niko hapa, niko vizuri sana. Sema amina, mwana Mfalme Zumaridi. Kwa gombo la chuo yupo ananizidi dunia nzima. Naweza nikatema gombo hapa mpaka unashangaa. Hey. Sema bana, sema bana. Hey. Kwa gombo niko safi kabisa, niko okay. Napiga gombo mpaka mwanamke analainika, kisha naingia. Haleluya. Hey, lazima mwanamke atomazwe. Hey, huwezi kuingia tu namna hii, lazima utomaze kwanza mke wako. Unapomtomaza mke wako analainika, lakini unaingia sasa, unaweka makao. Sema amina, mwana mfalme. Kwa gombo la chuo wewe, sitani nani? Nani anaweza kupita Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua? Hayupo. Nikitema gombo hapa meza hakuna kitu, unaweza kushangaa umetoa wigi. Ukabaki uko tupu, ufahamu umechanganyikiwa. Unaanza kulia kwa furaha kwa maneno ya Mungu ndani ya mfalme. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Naomba roho yako iwe sambamba na mfalme, eh? Niseme, niseme, niseme leo, niseme leo, niseme leo. Naomba fahamu zako ziwe sambamba na mimi. Roho yako ikiwa sambamba, mimi nakulainisha kisha naingia. Naweka makao ndani yako mzima mzima, naweka makao. Huo ndio mkate mtakatifu. Sio unakula mkate wa viwandani, Unasema huo ndio mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu mkate wa kwenye kiwanda. Aisee, wanadamu ninyi mnapotea. Mungu atawasaidia, ipo siku mtafika. Atukuzwe mfalme. Mtafika tu kwenye neema ya kweli ya Mungu. Nitawaacha huru. Atukuzwe mfalme. Mungu huwezi ukamwona. Anakaa ndani ya mtu kisha unapeleka shida. Unapokuja kwangu, hauji kwenye mwili, mimi naitwa Diana au Janet. Lakini jina la kazi lilobeba uungu ni Mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa mfalme. Kwa unapokuja kwangu, unakuja ndani ya mfalme. Mfalme ni ufalme wa Mungu. Maana ya Mfalme Zumaridi ni ufalme wa Mungu umekaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa mfalme. Kwa unapokuja kwa Mfalme Zumaridi, unaijia kitu kutoka kwa Mungu ndani ya mfalme. Unachota. Unataka baraka unazichota, ziko kwa mfalme. Unataka uzima na uchota, umo kwa mfalme. Unataka kitu gani unachota, kipo kwa mfalme. Sema amina, mwana mfalme. Wewe ukaenda kwa sanamu kachota kitu. Sanamu wewe hawezi kukufikisha katika ufalme. Aliyekufikisha katika ufalme ni mtumishi wa Mungu ambaye ndani yake ameubeba ufalme wa Mungu. Huyo ndiye atakayekupa vyote unavyovitaka chini ya jua, hata mbingu pia utaingia. Basi sanamu haiwezi. Nebukadneza alisimamisha sanamu, kisha akapiga zeze, santuri na nini na kila kitu na ngoma zote, akawatangazia watu wa mji huo kwamba kuanzia leo wanadamu wote wageuke waabudu sanamu hii iliyoko mbele yao. Asiyeabudu sanamu hii atachukuliwa hatua tena kali za kisheria. Nebukadneza alitengeneza sanamu kwamba watu wote wa wilaya ya Babeli waabudu sanamu, wainamie. Watu watatu tu walisema haiwezekani, siwezi nikamwacha Mungu nikaabudu sanamu, siwezi nikamwacha Mungu, nimemwona matendo yake nimeyaona, kisha nigeuke sanamu, kisha namwogopa mwanadamu kwamba nitaweza nikahukumiwa. Bwana nihukumiwe kwa haki, sio sanamu hizi za kuchonga, sanamu ya mtu asiyekuwa na nguvu, asiyekuwa na mamlaka. Nebukadneza alitafuta akampa madaraka, sababu Nebukadneza alikuwa kiongozi mkubwa kipindi hicho. Sema amina, mwana mfalme. Alikuwa kiongozi mkubwa kipindi hicho, akikoroma watu wote, dunia yote inageuka, au Tanzania inageuka, kwa sababu amekoroma mkubwa. Kwa alitafuta sana akaisimamisha. Alitafuta mtu asiyekuwa na nguvu ya baba, akaisimamisha yule mtu, kwamba watu wote waabudu yule, wataka stake, sababu Nebukadneza ni mkubwa, hakuna mkubwa kama yule katika wilaya ya Babeli. Wanadamu watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, walisema liwalo na liwe, hatuwezi kuinamia sanamu tukaiabudu hata siku moja, wakati ukweli wa Mungu tumeuona. Sema amina, mwana wa mfalme. Tumeshuhudia mambo makubwa mengi sana yakitendwa na Mungu Baba. Tumetendewa mengi, tumeona kwa macho mengi. Hatuwezi tukakimbia kwa kuogopa mwanadamu. Nebukadneza ni mtu tu na Mungu ni Mungu tu. Sema amina, mwana wa mfalme. Walisimama wakapambana, walipitisha katika moto, katika tanuru la moto, walisumbuliwa. Sio tanuru kama hili tanuru la kuchoma manini haya matofali, hapana. Walipitia misukosuko mikali, mara kamatwe, wapelekwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wapi, wanashuka shuka, wanapelekwa. Walisimama ngangari, walipiga santuri na zumari na zeze, hawakugeuka. Wakaita kwenye kikao, wakaambiwa, hawakugeuka. Walibaki ni kuwa na msimamo. Msimamo wao walioonyesha mbele za Mungu uliokoa, ukaokoa watu wote mpaka Nebukadneza Lakini walisimama watu wote katika wilaya ya Babeli, walikimbia kwenda kusujudu sanamu kuogopa kufungwa. Lakini wale jamaa walisema kama kufungwa tufungwe, lakini hatumwachi Mungu tuliyemuona. Hatuwezi kumwacha Mungu tuliyemuona. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Kama ni chochote kibaki tupate. Misukosuko mingi walipata kwa sababu walimbeba Mungu aliye hai. Walipitia majaribu mazito kwa sababu walibeba kitu cha thamani. Walipitia miyumbo mikubwa kwa sababu walibeba dhahabu. Walipitia mambo mazito kwa sababu walibeba almasi ilikuwa ndani yao. Wakatembea na almasi wanaanguka wanainuka. Watembea na wanainuka. Watembea na almasi wanainuka. Hawakugeuka nyuma, hawakumwacha Mungu. Walisonga mbele, wakasonga mbele, wakasonga mbele. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Mpaka wakatoboa, mpaka wakatoboa, mpaka yule kiongozi alishuka chini yao akasema ahinuliwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Jina likabadilika, ilikuwa inuliwe Mungu wa Shadraka, ainuliwe Mungu wa Nebukadneza, likageuzwa ainuliwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Tena huyo huyo mkubwa aliyetangaza akaanza kuwatangazia watu wote, kabila zote, watu wote waabudu Mungu wa Shadraka. Akawarudisha pale, akawageuza na kuwarudisha, na akawaambia akiwepo mtu yoyote akaabudu kitu kingine tofauti na hawa akamatwe. Sema amina, mwana mfalme. Na akamatwa, achukua hatua kali. Tamko likabadilika kwa sababu ya ujasiri wa watu watatu waliokuwa wamesimama, kwa sababu waliona mamlaka ya Mungu ikitenda kazi. Hawakuweza kumwasi Mungu, walitazama roho zao. Leo tukisema kwamba tugeuke hapa tukamwabudu mwanadamu, huyu mwanadamu hana mbingu. Siku na leo na kesho nakufa, naelekea wapi? Mwanadamu ana mbingu kunipeleka, nitamng'ang'ania mwenye mbingu kunipeleka, sitabadilisha uamuzi niliochagua. Walisimama, walipitia mengi, wewe hujapita. Walipitia mengi na misukosuko, lakini walipita wakiwa wamebeba Mungu ndani yao. Sema amina, mwana wa mfalme. Walipita wakiwa wamebeba Mungu kwa sababu walikuwa na Mungu, na ndio maana walisumbuliwa, kwa sababu walikuwa na ufalme, na ndio maana walisumbuliwa. Wangelikuwa kwa nje wasingesumbuka. Kilichofanya wasumbuke mpaka ni maisha mabaya kiasi hicho, kwa sababu walikuwa na ufalme wa Mungu ndani yao. Ufalme wa Baba ndio uliowafanya wayumbe wafuatiliwe. Walibeba kitu cha thamani katikati yao. Ndivyo ilivyo hata leo. Wewe unanisikiliza mwanadamu chini ya jua, unasumbuliwa kwa sababu umebeba ufalme. Unasumbuka hivi kwa sababu umebeba kitu cha zamani. Kama ungebeba kitu sio cha zamani usingesumbuliwa. Sema amina, mwana mfalme. ZumariDi anainukiwa, anasemwa, anatupa madongo, anapigwa nini? Kwa sababu umebeba kitu cha zamani. Huenda wewe Mungu alikutengeneza special kwenda kuchomwa, hatuwezi kuelewa. Kwa sababu kama imani kama hii unaikimbia, imani kama hii haipo, fungulia television, tafuta kama utapata. Fungulia television za nchi za nje, za wazungu na Wagiriki na Wafilipino na Wakongo na Watanzania, fungua kisha uangalie, utazame imani hii kama utakutana nayo. Hii ni imani mpya imeletwa, na kama ni mpya ina misukosuko, lazima ukabiliane na misukosuko iliyoko mbele yako, kwa sababu hiki kitu ni kipya, kimeletwa kiwape watu msaada, kiwatoe chini na kiwapeleke juu. Leta mkono. Barikiwe. Mnamrudisha kana hela. Leta nani? Asante mtoto mzuri, umebarikiwa. Hapo mtiki moja kwa moja. Sema amina, mwana mfalme. Huenda wewe umeandikiwa moto. Huwezi kuelewa. Mungu kama unaweza kumwacha kwa ajili ya kitu, Hitaji lako limejibiwa. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hilo ndio alikuwa anahitaji hilo, kalipata. Atukuze mfalme. Unalegea. Kinachokulegeza ni nini? Kwa nini kipindi uko kule? Mbona ulipitia mengi lakini ukuweni nyuma na saa 12 kwa kanisa? Hakuona hata neno la kuridhisha. Hakukuwa na neno la kukuweza kuridhisha ala kukufanya upate hofu ya Mungu ndani. Hakukuwa na chochote, lakini kumezimika mzizi. Ulisema hakuna mwenye kukuondoa. Hata hawa nilifanya kazi kuwaondoa hawa. Kazi walikuwa asubuhi huko saa 12, saa 4 kwa Zumaridi. Saa 12 huko na wapiga na waponda na waponda wakija. Saa 2, saa 4 wako kwa Zumaridi. Wametulia wanamwabudu Mungu wa kweli. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Wewe ukiacha imani kama hii, nakwambia hii ni true. Ukiacha imani kama hii, hautakutana na imani kama hii. Wewe ni wa kuteketea. Sure. Kabisa. Hautakutana imani inayokemea dhambi. Hautakutana imani ya kuelewesha. Inakwambia kaa rohoni, Mungu ni roho. Hautakutana imani ya kuelewesha kwamba kaa rohoni, Mungu ni roho. Kaa katika hali ya utakatifu, kimbia dhambi. Hautakutana watu wanaohubiri pesa tu. Wala hawana haja na roho yako. Maana unajua roho yako inakoelekea ni wapi. Wanajua ukikatika leo, wanajua unaenda hivi. Hawawezi wakakemea dhambi hata siku moja. Lakini angalia hapa, mtu akikosea naweza nikamuita nikamwonya mbele yako hapo, namuona. Sinampenda huyo? Sinampenda huyo? Namuonyea hapa. Ukikasirika kufa. Na mimi mapenzi ya Mungu nimeyatimiza. Ndivyo hivyo. Ukichukia nimeaibishwa, weka roho. Kufa kiroho. Nenda kule ambako hawaonywi hadharani. Kule ambako ndio kwenye shetani. Nenda. Sema amina mwana mfalme. Simameni wana mfalme. Shindania imani. Hii ni imani Mungu ameileta original. Tazama mambo tunayoona mahali hapa ni makubwa, yapo dunia nzima. Tunashuhudia mangapi? Hao kina Shadraka, Meshaki na Abednego walimpigania Mungu, lakini walioyaona sio kama unavyoona leo wewe. Ya unayoona wewe leo ni makubwa zaidi yao. Ni makubwa yanatisha, unayashuhudia kwa macho yako. Na yote yametendwa na Mungu. Hata wewe mwenyewe ukifuata maelekezo ya Mungu Osmani, ukakubali kushuka chini ya mkono wa Mungu ndani ya ufalme, ukakubali kupewa maelekezo, wewe mwenyewe ukiingia ndani ya chumba chako ukamwita mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake anakutokea na kusema na wewe, anakutokea tena, unamuona. Kuna baba mmoja jana amenipa ushuhuda hapa, atashuhudia Jumapili. Alivamiwa na majambazi, aliniona kwa macho, alisema tu Zumaridi baba, akaniona nimetua kwa macho hivi tu pale pale. Aliita tu Zumaridi, alitaka uwawe, na ulikuwa ni mpango umesukwa na watu fulani ambao hatutawasema. Na yeye alisema baba, nitashuhudia Jumapili, lakini walionifanyia mpango sitawasema, maana narushwa kumuua. Ina maana alikuwa anakufa, alikuwa anakufa, akaambuliwa kuumwa sikio, sikio likaning'inia, lakini nikashona sasa nimerudi jana, nikamwambia angalia baba sikio lako. Lakini baba nilikuona. Niita tu Zumaridi baba, nikashika tu kwenye ubavu wangu, niliangalia nikakuona kwa macho haya, sio kwa maono, kwa macho ya damu na nyama. Kwa barabarani imeshikia kufikeseka natembea. Akaniita nikatua, akaniona, kisha akaona simba, nikabadilika nikawa simba na sura ya mfalme hapa. Kisha nikamwangalia namna hii, Kashikiliwa na akatoboa siri, nimetumwa na fulani na fulani nimuue huyu. Tulikuwa watatu tu tumkate. Kwa hiyo alikuwa anakatwa, lakini kwa neema ya Zumaridi nikatua pale pale, nimekuja mwanangu. Nimekuja. Nani hapa? Nani anaweza kufanyia? Atakuja kesho Jumapili, atakuja na makaratasi yake ya hospitali. Alipopelekwa hospitali kwa anashonwa nyuzi, ametulia hivi anashonwa nyuzi, akaona makerubi hao, akaona sura zao, wapo sita wamemzunguka hivi, wanamuombea, anawaona hivi kwa macho. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Haleluya mwana mfalme, haleluya, haleluya. Kwa sura akawaona kwa macho, anashonwa nyuzi, wamemzunguka kwenye kitanda aliposhonewa. Sita, huko watatu, huko watatu, akawajua mpaka sura. Ataongea Jumapili hapa. Mungu kama huyu utamtoa wapi? Nakwambia leo kiasi hapo umeandikiwa moto kabisa. Haukuwa na bahati ya kwenda katika ufalme. Umeandikiwa moto moja kwa moja. Mungu alipokuumba alikuchogea, alikuandikia moto. Mungu kama huyu huwezi kumwacha. Sema amina mwana mfalme. Huwezi kumwacha Mungu kama huyu. Anaokoa mtu anataka kupigwa kuuawa, anaita jina pale pale, mtu anatokea kwa macho anamuona, sio kwa maono. Tena alikuwa barabarani amebeba briefcase, wakavamiwa, akaita Zumaridi, akaenda kwenye ubavu akakaa, akabadilika kaumbo la simba, akaanza kuwatazama wale, wakakimbia. Jumapili amesema atakuja na vyeti vyake vya hospitali uamini. Marozi Jeza Tomaso atakuja na vyeti vyake hapa. Alitibiwa tena vizuri sana na sikio limeshaunga. Na wakamwambia kwamba meno huwa hayaungi. Tunashangaa wewe una Mungu. Ulimwambia una Mungu. Sikio tungemaliza kulitoa. Meno huwa hayaungi. Lakini ameunga, amekatwa na limeunga. Jana kanifungulia limeungwa vizuri. Sema amina mwana mfalme. Huyu ndiye Alfa na Omega. Huyu ndiye mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine kama huyu. Nakupa shua mwana mfalme. Wewe kukutana Mungu kama ukamwacha. Wewe umeandikiwa moto. Nenda teketeo. Hey, mbona sasa hivi na hivi? Mbona sasa hivi na hivi? Kule ulipokuwa uliona nini? Mbona uliweka makono ukavumilia na ukatulia? Na hakuna ulichokiona chochote. Hakuna chochote ulichokiona. Lakini mbona uliweka makao? Na kuja hapo ulikuja kukubibu unaanzia kule. Na kule ulipokuwa kuanzia hakuna chochote ulichokiona ambacho Mungu amekitenda au amekifanya kwa mtu mwingine ukashuhudia. Sisi leo tunaona mangapi wana ufalme? Tunatembea mangapi? Yanatisha. Yanatisha. Na ndio maana nasema mtu yeyote katika hapa huyo hakuna, hana kabisa ufalme. Hakuna sehemu yenye ufalme kama hii hapa. Sema amina mwana ufalme Zumaridi. Sema amina tena mwana ufalme. Huyu ndiye Alfa na Omega. Kaja amekaa ndani ya mwanadamu. Wewe unatakiwa umwamini mwanadamu akusaidie. Mwamini aliyebeba ufalme. Kama leo anaitwa alafu mtu anamuona kwa macho, nilimuuliza mara mbili mbili, ulikuwa umesinzia au kwa macho? Akaniambia mfalme, nimesinzia. Tena kwambia nimekuona hivi. Nimekuona hivi. Na mwingine tena juzi tulipotana na ushuhuda mtoto wa shule wangu kanisani. Na wazazi wake wako hapo wananiangalia. Mtoto ameenda bodi, alikuwa anasali hapa. Akaenda bodi, ndani ya roho yake mtoto akawa anaona kama vile sasa nimeacha kwenda kanisani. Nimeacha kwenda kusali, itakuwaje Mungu wangu? Basi umeiti itakuwaje? Akashangaa asubuhi anafagia saa 10 na 12.
Anafagia shule pale, anafagia. Alivyoinuka shule yao ni ghorofa. Alivyoinuka hivi akaambia angalia juu. Alipoangalia juu akalikuta yuko juu ya bati hivi kwa macho hivi. Na mwangalia yuko juu ya bati. Mama yake hayupo hapa. Hayupo. Mama yake mkubwa yule pale. Huyo anayesimama hapa. Huyo na mama yake mkubwa aliniona kwa macho anafagia shuleni. Anafagia shule, anafagia shule, anafagia, anamaliza, tazama juu uone. Kuangalia juu anamwona mfalme Zumaridi anamwangalia hivi. Mlinzi, tuko pamoja. Usisite ndani ya roho yako kuona kama mimi niko mbali na wewe. Ngoja nijifunue unione kama niko pamoja na wewe. Urelax na kulinda, ndio maana yake. Na kulinda kwa macho. Nilimuuliza mama yake, alikuwa nimsimulia, alikuwa na dada yake. Aliona kwa macho au amelala kwa macho mfalme alikuwa anafagia. Sasa anafagiaje amelala? Alikuwa anafagia, akamaliza akapiga kichwa juu, akakuona umesimama umefanya hivi, unamwangalia. Akampigia simu mama yake akamwambia, leo nimeona mfalme baba, nimeona baba amesimama juu ya basi ananiangalia. Mama yake akamwambia, huyo ndio mlinzi wako, mshike. Sema mimi mwana mfalme. Sasa haya mambo yapo wapi? Kama yapo, unangoja nini kusimama na kuweka msingi wa imani na kupigania imani kama inakupeleka katika ufalme wa Mungu? Unangoja nini mwanadamu? Weka msimamo. Hata kama ungepata mapito, umebeba kitu kikubwa. Ayubu alipata mapito kwa sababu alibeba kitu kikubwa. Alibeba kitu kikubwa cha thamani. Alipita unaposikia Ayubu alipata madonda, sio madonda. Mimi leo Mungu anipiga madonda nitamtumikiaje? Alipiga madonda, niugua mwili mzima madonda wote, pata nitatumikaje? Nitakuombeaje? Nitakufunguaje? Nitapigaje magoti niombe na madonda mwili mzima? Madonda aliyopata Ayubu sio madonda ya mwili, madonda ya roho, misukosuko mikali katika imani alizokuwa nazo. Unaposikia Ayubu watoto wake walikufa, sio watoto wa kuzaa, walikufa watoto wa kiroho, ndio walikimbia. Sehemu aliyokuwa anaongoza watu walikimbia kwa sababu ya misukosuko, akamwacha akabaki peke yake katika ulimwengu wa roho. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Alionekana hafai, kumbe Mungu amekaa ndani yake. Watu walimsonga, kumbe Mungu amekaa ndani yake. Wakamfuata marafiki, wanamwambia kama Mungu unaye, mbona amekuacha? Mbona hakutendei? Si bora umkufuru Mungu ufe. Akasema wengi wapumbavu, siwezi nikamwacha Mungu kwa sababu ya majaribu. Nitashinda na Mungu nitamuona katika maisha yangu.
Mshangaze wanadamu katika mataifa. Siku zote unapofinyanga chungu, si ukimaliza kufinyanga chungu unakiacha kinakauka. Kikishakauka chungu unakiingiza kwenye moto, ukishakitia kwenye moto unakimwagia maji, ukishakimwagia maji unakipeleka sokoni, kinakwenda kuuzika. Sema amina, Bwana mfalme Zumaridi. Sema amina, Bwana mfalme Zumaridi. Haleluya! Huyu ndio mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Anadunda huyo, anadunda huyo, anadunda huyo, anadunda huyo, anadunda huyo. Huyu ndiye mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hakuna mwingine. Hey, lazima chombo kinafinyangwa hapa na kufinyanga. Unaposikia kufinyangwa hapa na kutengeneza, hapa na kufinyanga, hapa na kutengeneza, na kutengeneza, na kufinyanga, na kufinyanga, na kutolea dunia, na kutolea magonjwa, na kutolea mikosi, na kutolea laana, na kutolea kila aina mbaya. Natoa. Haleluya, Bwana mfalme. Hey! Finyanga mwanangu, lazima utengenezwe, lazima ufinyangwe. Mfinyanzi anatengeneza na finyanga. Mfinyanzi anapotengeneza chungu, kwanza huwa anaanza anachukua ule udongo, akishausogeza ule udongo anaanza kuubinya namna hii, anauchanganya, anauchanganya ule udongo, anaubinya namna hii, anaubinya namna hii, anatoa ile mafundo ndani ya udongo, kisha anaanza kufinyanga chungu, anafinyanga huku udongo anautengeneza, huku udongo ameusafisha, kautengeneza, hauna magundo magundo ndani yake. Kisha anakuja anaanza kutengeneza chungu, anakitengeneza, akimaliza anakiweka juani, kinakauka. Akimaliza anachukua mavi ya ng'ombe, akimaliza anawasha moto, akimaliza anafukia kile chungu, akimaliza anawasha ule moto, unawaka taratibu, unawaka taratibu. Chungu kinakuwa ndani ya moto, kinafukutia, kinaungua, kinaungua kile chungu. Chungu kikiiva kinatolewa chekundu namna hii, kinawekwa chini pembeni, kinakuja maji kinamwagiwa, kishamwagiwa kiko safi. Kesho yake kinapelekwa kwenye mnada, kinapelekwa mnadani kwenda kuuzika. Sema amina, Bwana Mfalme. Hata wewe leo, wewe ni uzao wa kwanza, unafinyangwa, wewe ni wa thamani zaidi ya mzungu aliyeko Canada, zaidi ya mzungu aliyeko Marekani, zaidi ya watu wote duniani. Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana. Unaweza ukashangaa ukajiona kama wewe ni namna gani? Hapana, wewe sio namna gani, wewe ni wa thamani sana mbele za uso wa Baba. Sema amina, Bwana Mfalme. Ninaposema neno na kufinyanga, naposema neno na kutengeneza, na kukauna, na kutengeneza, na kutolea tabia zote za kidunia, na zikausha na tupa. Nikimaliza na kufinyanga, nikimaliza kufinyanga na kuingiza kwenye chombo kwenye moto. Moto huo ni majaribu unayopitia wewe. Yote huo ni moto. Ukija kutokamo umeshakuwa imara. Ukija kutokamo umeshakuwa tishio la dunia. Unaenda kuuzika, unaanza kutabiri tu. Wewe mama una shida hii na hii, wewe mama shida hii, kilema inuka, nani inuka, nani inuka, tembea, songa mbele. Dunia inakukimbilia, maana umeshakuwa kitu cha thamani, unaanza kuuzika. Dunia inakukimbilia namna hii, inakuzonga. Sema neno Bwana Mfalme. Unashangaza dunia. Nani huyu jamani? Nani jamani? Fulani. Jamani, mtoto wa nani wa mfalme Zumaridi? Wakisikia jina mtoto wa mfalme, pale eneo lile mpaka ukumbi unajaa, unafurika, mpaka unamwagikia. Lazima ushangaze ulimwengu. Wewe upendi kushika mic kama unaposhika na mic afu unatamba, unaongea kwa kulinga. Kwa mchezo. Si raha. Sasa unaompiga mzungu, wanapiga hivi namna hii. Wanasuka, wanafanya, wanashuka. Cheza na neno la mfalme Zumaridi. Limejaa mafuta, halichoshi kulisikiliza.